Shalom, shalom. Mtu wa Mungu, nikutakie heri ya Pasaka. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana kwa neema ya pekee ambayo Mungu ametupatia kuendelea kuishi na kuwepo duniani ili tukumbuke na kusherehekea sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ujumbe wa Pasaka utakuwa ukiendelea, lakini kwa leo naomba nishiriki na wewe neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 9 au mlango ule wa 9 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadam ni mchana, usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi. Imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadam ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Nataka nishiriki na wewe ujumbe huu, kufanya kazi mchana au kufanya kazi inayopaswa kwa masaa yaliyokusudiwa. Maneno haya aliyazungumza Yesu Kristo. Akasema imenipasa. Neno imenipasa maana yake kwa lugha nyingine ni lazima. Akasema imenipasa kuzifanya kazi zake yeye Yesu Kristo maadam ni mchana, usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi. Mungu aliyeumba ulimwengu aliumba watu wa kila lugha, kaumba watu wa kila kabila, akaumba watu wa kila jamaa, na akaweka muda, masaa, majira na nyakati. Ndio maana leo tunaishi wanadamu ndani ya muda. Ukisoma Biblia utakuta kuna watu walioishi zamani kabla yetu, waliishi kina Ibrahimu, waliishi kina Nuhu, waliishi kina Henoko, waliishi watu wa zamani sana katika nyakati na majira na muda ambayo Mungu alikuwa amewaweka wafanye. Kwa hiyo hata sisi leo Mungu ametuweka wakati na majira haya ambayo tunaishi. Tunaishi kwa majira ambayo Mungu ametuweka na tunaishi kwa masaa ambayo Mungu ametuweka. Yesu Kristo anazungumza neno hili, anazungumza akisema imenipasa, ambaye alikuja akiwa mwalimu, akiwa mwokozi, akiwa kiongozi, akiwa njia ya kuelekeza nini kifanyike. Alikuwa mwalimu wa matendo, hakuwa tu mwalimu wa maneno, hakuwa tu mwalimu wa kuzungumza yeye mwenyewe asifanye. Alionyesha mfano. Ndio maana tunasoma maandiko tunaona siku moja mpaka anawanawisha wanafunzi wake miguu, kazi ambayo ilikuwa ikifanywa na watumwa. Bosi wake amesafiri, akirudi yule mtumwa anafanya kazi ya kumnawisha bosi wake miguu, lakini kazi hiyo Yesu Kristo akaifanya. Ndio anazungumza hapa, anasema imenipasa, lazima. Ninachotaka kuzungumza au kushare na wewe, Mungu amekupa, amenipa, ametupa nyakati, ametupa majira, ametupa siku, ametupa masaa, ametupa sekunde. Ndani ya muda na majira ambayo unaishi, je, unafanya nini kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu kuna kusudi la Mungu juu ya mwanadamu kwa kila wakati na nyakati na kwa kila masaa ambayo mwanadamu anaishi. La Mungu ambalo mwanadamu unatakiwa kulitimiza, unatakiwa kulifanya. Ndio maana Mungu akaweka majira, akaweka usiku na mchana. Sasa kuna kazi ambazo zinapaswa zifanyike wakati wa nuru, zifanyike mchana. Ndio Yesu anasema imenipasa au ni lazima, imenilazimu nifanye kazi zake yeye aliyenipeleka. Nani aliyempeleka? Mungu alimpeleka aje duniani aukomboe ulimwengu. Ndio maana sasa hata tuko ndani ya Pasaka, tuko ndani ya kukumbuka, tuko ndani ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka, tukikumbuka Kristo Yesu alivyokuja ulimwenguni akiwa ameacha enzi yake, ameacha utukufu wake, ameacha utukufu wake mbinguni, akaja kwenye dunia hii kwa ajili ya kututafuta sisi wanadamu.
Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana. Kwa hiyo Kristo Yesu akaja ulimwenguni na akaja ili kwamba sasa azifanye kazi zake. Ndio maana tunaona Yesu wakati wa masaa na majira ambayo Mungu amemweka duniani kuishi, hakuwa anapoteza muda bure. Hakuwa leo hii utakuta mwanadamu anakwambia, bwana, niko tu hapa napoteza muda, napoteza wakati, sijui nafanya nini. Nataka nikwambie kwamba hatuna muda wa kupoteza. Laiti ungejua, laiti ungefahamu kwamba hatuna muda wa kupoteza. Yesu Kristo akalitambua, akalizungumza neno hili kwamba imenipasa kuzifanya kazi zake maadam ni mchana. Kwa hiyo wakati wa mchana, wakati wa nafasi ambayo Mungu amekupa kufanya kazi, hebu tufanye kazi. Na tufanye kazi kana kwamba hatutafanya tena, kwa sababu usiku waja. Ndio maana Yesu akasema usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi. Giza linapokuwa linaingia, ndio maana utaona hata watu waliokuwa wanachakarika, wako maofisini, wako kazini, wako kwenye biashara, wako kwenye mashamba, wako kwenye kilimo, wapo katika maeneo mbalimbali wakiwajibika na kazi, maadam nuru ya ulimwengu, maadam jua ambalo linamulika na kuangaza, basi wanadamu wanafanya kazi. Lakini ukitaka kujua kwamba giza linapokuwa linaingia, wanaofanya kazi wanakuwa ni watu wachache sana. Sana sana ni wale walioko katika zamu. Sana sana labda kama mtu yuko kwenye kiwanda, yuko kwenye ofisi fulani ambayo inalazimika afanye kazi mchana. Lakini robo tatu au idadi kubwa ya wanadamu wanajikuta wako majumbani mwao tayari wamepumzika kwa sababu ni usiku. Kwa hiyo hawawezi kwenda kufanya zile kazi kwa sababu ni giza. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba kazi zinazofanyika usiku ni chache, lakini pia wakati mwingine baadhi ya kazi ambazo zinafanyika usiku zinakuwa kazi za uharibifu. Kwa mfano, unakuta watu wanakwenda kuiba usiku, wanakwenda kuvunja nyumba za watu usiku, wanakwenda kuvunja kwenye mabenki usiku, wanakwenda kuvunja na kuiba mahali ambapo hawapaswi kuchukua vitu vile bure, kwa sababu ni giza, hakuna anayewaona, basi wanatumia kwa sababu ya uharibifu. Lakini nitaka nikwambie kwamba kuna kazi za mchana, mambo ya gizani achana nayo. Ndio maana wakati wa giza unaweza kukuta mtu akafanya vituko vya ajabu kwa sababu ni giza, hakuna anayemuona. Lakini kazi za mchana ni kazi ambazo zinatakiwa zionekane na kila mtu. Yesu akalitambua, Yesu akaeleza, Yesu akazungumza kwamba imenilazimu. Wakati wa mchana ni upi? Wakati wa mchana ni wakati ambapo Mungu amekuruhusu, amekupa nafasi uweze kumtumikia, amekupa nafasi uweze kutumika, amekupa nafasi ili uweze kufanya kazi, amekupa nafasi. Ndio maana leo hii hatuwezi kulingana, hatuwezi kulingana baraka, hatuwezi kulingana mafanikio, hatuwezi kulingana. Kila mtu yuko tofauti tofauti. Lakini sasa katika wakati ambapo Mungu amekuweka mahala fulani, Mungu amekubariki. Siku za nyuma pengine hukuwa katika hali hiyo, hukuwa na baraka hizo, hukuwa na hivyo ulivyokuwa. Mungu anajikuta amekuweka mahali ambapo yeye amepakusudia, wala kwa mawazo yako mwanadamu hukuwa unawaza kwamba siku moja nitakaa kwenye hiyo ofisi, siku moja nitakaa kwenye eneo fulani, siku moja nitakaa kwenye mji fulani, siku moja nitakaa kwenye wilaya fulani, au siku moja nitajikuta Mungu amenipandisha cheo, nimekaa katika eneo fulani. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu alipokuweka amekuweka kwa kusudi kamili ili uzifanye kazi zake maadamu ni mchana, kwa sababu usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi. Usiku unakuja mwanadamu ambapo hawezi kufanya kazi. Leo tunapochukua neno hili tukianza kuliangalia habari ya mchana, kuzifanya kazi zake maadam ni mchana, maadam una nafasi, maadam Mungu amekubariki, maadam Mungu amekuweka, hebu kuishi kwetu, maana kila sekunde inayotembea kuna kusudi la Mungu ndani yake ambalo anataka mimi na wewe tulitimize. Anataka mimi na wewe tufanye kazi maadam ni mchana. Hapo sasa unakuta mtu wakati mwingine usiku wake unapokuwa unaendelea, pengine alitoka katika maisha ya ujana, alitoka katika mafanikio, alitoka katika baraka ambazo Mungu alikuwa amempa, lakini asijue kwamba ndani ya zile baraka ambazo Mungu amempa inamlazimu azifanye kazi zake Bwana maadam ni mchana, ili kwamba katika baraka au katika mafanikio au katika nafasi ambayo Mungu amemweka au katika kazi Ambayo Mungu amemweka. Kuna Bwana anataka utende kitu, Bwana anataka ufanye kazi yake, Bwana anataka ufanye jambo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya! Ndio maana maandiko yakasema Yesu ilimlazimu. Ndio maana alikuwa anafanya kazi mpaka anachoka. Usiku mmoja amefanya kazi amechoka, akafika kwenye kisima cha Yakobo wakati amekutana na mwanamke Msamaria. Biblia inatuambia kwamba alikuwa amechoka, wanafunzi wamekwenda mjini kununua chakula, akaketi vivi hivi kisimani, lakini bado anakuja mwanamke wa Kisamaria, kwa sababu Yesu alijua imemlazimu kuzifanya zile kazi maadam ni mchana. Hakuangalia kwetu kwa sababu amechoka, hakuangalia wanafunzi wamekwenda mjini, hakuangalia chochote kile. Ajua kwa sababu sasa nimechoka, inanilazimu sasa nikae, inanilazimu sasa nipumzike, inanilazimu tu sasa nikae hapa. Ilibidi afanye kazi, aanze kumhubiri yule mwanamke wa Kisamaria, aanze kuzungumza naye, maana alijua ya kwamba ni lazima afanye mapenzi ya Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, tupo duniani kwa kusudi la Mungu, tupo ulimwenguni kwa mpango wa Mungu, tupo duniani tunaishi kwa sababu mbingu zimekubali tuishi. Hakuna anayeishi kwa akili zake mwenyewe, hakuna anayeishi kwa kutaka kwake mwenyewe. Tunaishi chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, tunaishi katika mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anataka tuyatekeleze. Mungu ana jambo ambalo anataka ulifanye. Maadam ni mchana, fanya kazi. Lazima ujiulize, kwa nini Mungu mimi ameniweka hivi nilivyo? Kwa nini Mungu mbona mimi ameniweka kwenye hili eneo? Kwa nini Mungu mbona amenipa nafasi hii? Kwa nini Mungu? Hebu jiulize. Wakati mwingine wanadamu wanaweza waketi akajua kwamba kwa sababu pengine kwa sababu ya elimu yake ndio maana yuko katika hatua hizo, lakini nataka nikwambie wapo wenye elimu ambao hawako kama wewe ulivyo. Wapo ambao pengine wana zaidi ya elimu kuliko hata ile ya kwako, lakini hawajakaa kwenye nafasi uliokaa wewe. Lakini Mungu anataka uifanye kazi yake maadam ni mchana. Ndiposa nazungumza nasema, unakuta mtu ndio sasa kama amechezea wakati wake, anabaki kusema tu, jamani, kwa kweli mimi nilikuwa tajiri nilipokuwa kijana, nilifanya 1 2 3, nilipokuwa, imebaki historia. Anatamani afanye mambo mengi, lakini hawezi tena kwa sababu mchana wake alipoupata hakuutumia vema. Nikuombe, tumia vema mchana ambao Mungu amekupatia. Tutumie vema mchana ambao Mungu ametupatia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mchana unawakilisha nuru, mchana unawakilisha. Ndio maana Yesu akasema muda alipo ulimwenguni, yeye ni nuru ya ulimwengu. Na kwa sababu ni nuru ya ulimwengu, mtu akimfuata akatembea katika nuru yake hawezi kujikwaa kwa sababu aiona nuru. Yesu anatoa mfano, anasema mtu akitembea mchana hawezi kujikwaa kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu, anatembea vizuri. Kutembea mchana ni tofauti na kutembea usiku. Kutembea usiku mtu anatembea kwa kubahatisha. Kutembea usiku mtu anatembea kwa kujikwaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna giza. Na ndiposa leo hii unakuta kuna nuru ya kawaida, lakini pia kuna nuru ya kiroho. Nuru ya kiroho ni Yesu Kristo mwenyewe. Nuru ya kiroho ni Bwana mwenyewe ambaye ni mwokozi wetu wanadamu, ambaye ni mwokozi wa ulimwengu. Ndio maana tunakumbuka Pasaka. Pasaka ni ukombozi. Pasaka ni Yesu alikufa msalabani. Pasaka ni Yesu aliutoa uhai wake, kwa sababu ni Mungu aliutoa na baadaye akautoa tena. Ndio maana leo Yesu hayuko ndani ya kaburi. Yesu yuko hai, Yesu alishafufuka, Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu anatuombea. Shalom, shalom. Kuna nuru ya kiroho, lakini pia kuna giza la kiroho. Pasaka kama hii, kama mtu nuru ya Kristo haimo ndani, anaitumia kwa kufanya yale ambayo yalimsababisha Kristo afe msalabani. Anaitumia kwa kutenda mambo ambayo hayampasi kuyafanya. Anaitumia yeye, anajua kwamba anasherehekea. Lakini laiti wanadamu tungefunguliwa macho, tungefunguliwa mioyo, tukaelewa, tukajua, tukafahamu Kristo lengo lake la kufa msalabani, ili tutoke katika hayo mambo ambayo Mungu hapendezwi nayo. Mungu hapendezwi na uasi, Mungu hapendezwi na dhambi, Mungu hapendezwi na uharibifu. Ndio maana Yesu Kristo akaja ili awe nuru ya ulimwengu. Kwa inatupasa kuzifanya kazi zake. Sasa leo hii unaweza ukashangaa, Pasaka kama hii watu ndio wanafanya maovu, hawapishani na wale ndugu zetu wamempokea Yesu, anaingia Yerusalemu kwa shangwe, wanaimba Hosana mwana wa Daudi, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi, Hosana mwana wa Daudi. Wanaimba, wanafurahi, wanatandika mpaka na nguo zao, wanatandika mpaka na vitenge vyao, wanatandika. Yule punda anapita siku ile, yule punda na yeye akapata heshima kwa sababu ya kumpema Yesu, akapata na yeye miguu yake kukanyaga kwenye vitenge, kukanyaga kwenye nguo za watu, kwa sababu alikuwa amembeba Kristo Yesu. Lakini wale wale waliokufurahia kuja kwake Yesu Kristo, kuingia kwake Yesu Kristo Yerusalemu, kesho yake wamebadili mawazo, wanabaki kusema watu asulubiwe, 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 wameshageuka. Furaha yao ilikuwa ni ya kitambo. Nataka nikwambie kwamba furaha yako ili iweze kudumu, kwamba hebu umpokee Kristo katika Pasaka hii. Katika Pasaka hii iwe historia kwako ya kupata wokovu, ya kupata ukombozi. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Katika Pasaka hii iwe ni Pasaka njema kwako, iwe ni Pasaka ya wewe kubadilika, ya wewe kuzifanya kazi zake. Sawa, unaweza kuniambia kwamba ninamtumikiaje Mungu wakati na kazi yangu nina nini? Kumtumikia Mungu kupo kwa aina nyingi mno. Hatuwezi wote kuwa wahubiri, hatuwezi wote kuwa walimu, hatuwezi wote kuwa mitume na manabii, hatuwezi kuwa wote wachungaji, hatuwezi kuwa wote, lakini kila mmoja katika nafasi ambayo Mungu amemweka inakupasa, inakulazimu kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana. Usiku unakuja, mtu asipoweza kufanya kazi. Kweli wakati wa giza mtu hawezi kufanya kazi. Huwezi kumkuta mtu anashika jembe anakwenda kulima wakati wa usiku. Wakati wa giza anakwenda kulima, atakata vidole. Wakati wa usiku anashika jembe anakwenda kulima, atakutana na majoka. Kwa sababu gani? Ni usiku, haoni. Naomba tujue kwamba Kristo Yesu akaja wajibike, akajua wajibu wako. Na wewe ni lazima Pasaka hii ujue wajibu wako ni nini kwa ajili ya Mungu. Mungu amekubariki hizo baraka. Mungu anataka share kwenye hizo baraka. Mungu ana kusudi la kukupa hiyo fedha. Mungu ana kusudi la kukupa hiyo kazi. Mungu ana kusudi la kukupa hiyo nafasi. Mungu analo kusudi. Sasa kwa sababu Mungu analo kusudi, inakulazimu na wewe uzifanye kazi zake maadam ni mchana, maadam nafasi na kuruhusu, maadam nafasi hiyo ipo, fanya kazi zake Kristo. Unajua mbinguni hatutavuna tu kwa sababu tuliamini, ukaamini ukaishia hapo ukakaa. Hapana. Wakati pengine kazi ya Mungu inakwama, watumishi wa Mungu wanakwama, na wewe Mungu amekupa nafasi. Mungu analo kusudi ufanye kazi yake. Haleluya. Yesu akasema muda alipo ulimwenguni, yeye ni nuru ya ulimwengu. Na akasema kila mwaminiye hata kwenda gizani. Kila anayemwamini hata kwenda gizani. Kwa hiyo kuzifanya kazi za Mungu ni wajibu wa kila mtu. Ni wajibu wa kila mmoja kuisapoti kazi ya Mungu na kuhakikisha inaendelea. Kusapoti mapenzi ya Mungu yaendelee. Kuisogeza injili iendelee mbele. Yesu amekuja kujitoa awe sadaka. Amekuja tena anatoa sadaka ya uhai. Anatoa sadaka ya mwili wake. Anatoa sadaka ya maji mekundu yanatoka kwa ajili ya kututakasa. Chembe chembe nyekundu zinatoka. Anatoa maisha yake kwa ajili yetu. Ndio maana anasema imenilazimu kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana. Na mchana wao. Lakini unakuta hafanyi kazi. Pengine wakati Mungu amembariki hajali kuisapoti kazi ya Mungu. Akifirisika ndio anaanza, jamani mniombee. Mungu akinibariki, Hakika nitajenga kanisa, hakika nitafanya kazi ya Mungu, nitanunua vyombo vya injili, nitafanya nini. Wakati mchana wake umefika hakutaka kufanya. Leo anabaki anasumbua watu wamuombee, ili kwamba watakapomwombea basi ndio afanye nini, ndio aanze. Na wengi unakuta wanapokuwa katika hali za chini wanakuwa waaminifu hata makanisani, wanakuwa waaminifu mno. Hata kwambia jamani, mniombee tu, mniombee, mniombee. Anaombewa madhabahu, watumishi wa Mungu wanaomba, tunaomba, tunaomba. Akisha kufanikiwa amesahau, hakumbuki tena kanisa. Akisha kufanikiwa, jamani, mniombee nipate kazi, mniombee nipate ajira, mniombee Mungu anibariki, mniombee Mungu anitendee 1 2 3, mniombee. Na kweli tunaomba kwa sababu kazi ndiyo tulioitiwa, tunaomba. Lakini walio wengi wakiisha kufanikiwa hawakumbuki tena, wanamsahau Mungu, wanasahau, wanaenda Hawakumbuki kurudisha hata shukurani na utukufu mbele za Mungu. Pengine inawezekana hata wewe ukawa ni mmoja wao. Ulikuwa unaomba, umewasumbua watumishi wa Mungu, umewashirikisha watumishi wa Mungu, umewaambia wakuombee na wako kuombea. Leo una maisha hayo ulio nayo. Leo upo katika level hiyo ambayo Mungu amekuweka, lakini tayari umeshasahau. Na jambo la kusahau halimbariki Mungu. Kwa nini halimbariki Mungu? Siku moja tunaona Kristo Yesu anakutana na wakoma 10. Alipokutana na wale wakoma 10, wakaanza kumwambia, mwana wa Daudi uturehemu. Ei Yesu mwana wa Daudi, turehemu Bwana, turehemu. Kwa nini wanaomba rehema? Kwa sababu walikuwa na ukoma, wanataka utakaso. Walikuwa wakoma 10, Biblia inatuambia. Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ilikuwa inamaanisha nini? Alitaka waelekeze utumishi wao, waelekeze sadaka zao, waelekeze maombi yao kwa watumishi wa Mungu ambao wamepewa dhamana ya kuifanya kazi ya Mungu. Yawezekana wewe huna nafasi hata ya kwenda kushuhudia mtu kazini, umebanana, lakini bado unaweza ukamtumikia Mungu. Kwa nini Yesu awaelekeza, anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani? Wakati wakiwa wanaenda wanatembea, wakaanza kutakasika, wakaanza vidole kuota. Maana tunajua ukoma unakula vidole, ukoma unakula makucha, ukoma unakula nyama. Wakati wanaenda wakaanza kutakasika, wakaanza kutakasika, wakaanza kutakasika, wakaanza kutakasika, wanatembea, wanaenda, wanatakasika. Walipokuwa wanatakasika, wanaenda, wale 9, Biblia inasema walipitiliza huko huko. Kwa makuhani hawakufika, kwa Yesu hawakurudi, wakapotelea hapo katikati tu, hapo hapo. Mtu anajiona alikuwa na ukoma, ukoma umeisha. Alikuwa hana vidole, vidole vimeisha. Alikuwa anatembea kwa wasiwasi, anatembea vizuri, maana vidole vimeota tayari, amepokea muujiza. Alipopokea muujiza akapitiliza. Lakini mtu mmoja akakumbuka, aliyenitamkia, aliyenisemea, aliyeninenea, aliyenitamkia jambo la baraka. Maana baraka ni kutamkiwa, baraka ni kutamka. Unapotamkiwa neno linaumba kitu, kinaumbika, baraka zinashuka. Yamkini na wewe umetamkiwa na watumishi wa Mungu mpaka kuipata hiyo nafasi, mpaka kuipata hiyo kazi. Kuna watu ambao walikutamkia, kuna watu ambao walikuombea. Matamko yana nguvu. Walikutamkia, wakakunenea, wakakusemea, mpaka Mungu akakuweka hapo, baraka zikaonekana hapo. Unaona? Lakini unajikuta umesahau, hukumbuki kazi ya Mungu. Pengine uliweka nadhiri nyingi, uliahidi mambo mengi. Jamani, nikipata kazi, hakika Mungu akinibariki, akinifanya hivi na hivi, mimi nitafanya hivi, mimi nitatenda lile, mimi nitafanya hivi. Matokeo yake umefanikiwa, haufanyi chochote. Sasa yule mkoma mmoja aliporudi kwa Yesu, aliyetakaswa ukoma, Yesu akazungumza akasema, Wale tisa wako wapi? Wameenda wapi wale tisa? Je, hawakuponywa? Je, hawakutakaswa? Je, wako wapi? Amerudi mgeni huyo mmoja, amerudi mtu mmoja kumpa Mungu shukurani. Hawa tisa wamepotelea wapi? Ndio leo kawaida wanadamu wengi wanazipata baraka, wanapotea uaminifu, wanapoteza. Wengine hata mafungu ya 10 hawatoi, hata zaka hawatoi, sadaka hawatoi inavyopaswa. Lakini kabla hawajapata walikuwa waaminifu mno kwa Mungu. Wewe zifanye kazi zake maadam ni mchana. Fanya kazi ya Mungu, uwe mwaminifu kwa Mungu. Kuna watu wengi waliahidi, Mungu jamani, akinifanikisha hakika nitafanya hivi. Matokeo yake wamekuwa waongo wazoefu. Unajua kuna muongo mwanafunzi anasema uongo huku anaogopa, lakini kuna waongo wazoefu. Yaani yeye alishakuwa muongo, anadanganya kwake haoni shida kudanganya. Kusema uongo kwake yeye haoni shida. Kudanganya iwe watumishi wa Mungu haoni shida. Unaona? Amekuwa muongo mzoefu. Anaahidi mambo mengi, anazungumza mambo mengi, anatoa ahadi mpaka kanisani, nitafanya hivi, nitatoa mchango huu, nitafanya. Matokeo yake hakuna anachokifanya. Kama wale wakoma tisa wameambiwa, wamekuja kwa Yesu wana shida. Ndivyo hata leo wanadamu wengi wanamtaka Mungu wakati wana shida. Wanakuja kwa Yesu wakati wana shida. Shida zikiisha wamepotea. Wanamtaka Mungu saa ile wana shida. Ndio unaona kila mtu anamtaka Mungu, jamani mniombee. Jamani kwa kweli. Jamani, pengine amebana kwenye kona. Anamtaka Mungu wakati ana shida. Shida ikiisha humuoni tena. Shida ikiisha amepotea, ameenda zake. Lakini Yesu akaja anasema imenipasa, na wewe imekupasa, imetupasa kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana. Fanya kazi ya Mungu katika eneo lako. Fanya kazi ya Mungu katika mahali Mungu alipokuweka. Fanya kazi katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Fanya kazi ya Mungu. Kumbuka ahadi ulizozitoa. Kumbuka maneno uliyoyatamka wakati hujafika kwenye hiyo nafasi. Ulitamka nini kwa Mungu? Ile ni ahadi, lile ni deni kwa Mungu, unadaiwa. Maana uliahidi, jamani, Mungu akinifanikisha, jamani nikifanikiwa. Wengi wanajikuta wana ahadi kwa Mungu, wana madeni kwa Mungu, wameahidi kwa Mungu, yani matokeo yake ndio hata kanisani anaacha hata kuingia kwenye nyumba za ibada. Kisa na mkasa amefanikiwa. Mafanikio wengine yanawatenga, yanamtenga na nyumba ya ibada, yanawatenga na kumwabudu Mungu. Wakati kumbe Mungu amekubariki ili umwabudu pamoja na dhabihu, pamoja na mafanikio, pamoja na baraka. Yesu, Biblia inasema kwamba alijishusha, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Leo hii watu wanaweza kumwona Yesu ni kama maskini fulani hivi, labda alikuja duniani kwa sababu akiwa na shida. Wanashindwa kuelewa kwamba Yesu Kristo ndio bilionea, ndio tajiri, ndio Mwokozi, ndiye Mungu ambaye aliumba kila kitu, iwe ni dhahabu, iwe ni madini, iwe ni mafanikio, yani kila kitu yeye ni yote katika yote na ndani ya yote. Sasa leo mtu anaweza kuambiwa hata toa sadaka ufanikishe kazi ya Mungu. Wanakuwa waongo wazoefu. Anabaki kuahidi tu, jamani nitafanya hivi, jamani nitafanya hivi, jamani nitafanya hivi, jamani nitafanya, lakini anapuuzia. Sio kwamba hana fedha, fedha anayo. Sio kwamba hana mafanikio, mafanikio anayo, lakini nini? Anapotea kama wale wakoma 10. Kwa Yesu waliotoka, Wameagizwa waende kwa makuhani, kwa makuhani hawakufika. Waende watoe ile ya Musa hawakutoa. Waende kufanya nini? Kwa makuhani hawakwenda, kwa Yesu hawakurudi, wakapotelea hapo njiani. Ndivyo watu wengi leo wanavyopotea, wanapotelea katikati hapo. Baada ya Mungu kuwapa mafanikio, kuwapa haja za mioyo yao, wanapotelea hapo katikati, hawarudi kuwapo kutoa shukurani, hawarudi hata kuleta sadaka za shukurani, hawarudi hata kumpa Mungu utukufu, hawarudi. Matokeo yake wanaacha hata nyumba za ibada. Nini? Mafanikio. Lakini Yesu akasema imenipasa kuzifanya kazi zake. Na wewe ni kuase kwamba imekupasa, imetupasa kuzifanya kazi zake maadam ni mchana. Fanya kazi ya Mungu mpendwa, kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka, fanya kazi. Tutumikie Mungu kwa kadri Bwana alivyokubariki, mtumikie. Wakati mwingine mtu anakuwa anatamani, hii jamani, alikuwa anatamani labda kutoa, ulikuwa unatamani kusupport watumishi, ulikuwa unatamani, lakini uwezo huwa haukuwepo. Lakini imefikia wakati na majira, masaa ya mchana kwako, mchana umewaka kwako, nuru imekuangazia, baraka zimekushukia. Usisahau yale matamko uliyoyatamka. Usisahau shauku ya moyo wako. Usisahau ulivyokuwa unawaza. Usisahau, kumbuka. Tumika, rudisha shukurani na utukufu kwa Mungu. Usipotelee kwenye hayo mafanikio. Na kukumbusha Pasaka hii, imetupasa kuzifanya kazi zake maadam ni mchana. Usiku unapokuja hawezi mtu kufanya kazi. Giza linapokuja hawezi mtu kufanya kazi. Inafikia wakati mtu anatamani afanye moja mbili, lakini hawezi tena. Inafikia wakati mtu anatamani afanye kazi lakini haiwezekani tena. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Akupe kukumbuka kwa ujumbe huu. Ulitamka nini? Ulisema nini? Ulimwahidi Mungu nini? Uliahidi nini kwa watumishi wa Mungu? Uliahidi kitu gani? Matokeo yake leo watu anasahau. Hakumbuki kule alipotoka tena. Hakumbuki kwamba alihitaji maombi akaombewa na tayari Mungu akasikia akampa. Hakumbuki tena. Hebu katika Pasaka hii Yesu akaja kuzifanya kazi, na wewe inakupasa kufanya kazi. Usisahau, usilewe mafanikio, usilewe baraka. Kuna watu wengine wanajikuta kwamba anajilimbikizia duniani sana. Sikuzuii usifanye maendeleo yako, lakini anajilimbikizia, lakini kwa Mungu ni maskini. Ndipo utakuta watu duniani ni matajiri, lakini siku ile kwa Mungu ni maskini wa kutupa. Hana kitu, kwa sababu hakuwekeza katika ufalme, hakuwekeza kwenye kazi ya Mungu, hakuwekeza kusapoti injili, hakuwekeza kufanya kazi ya Mungu, hakuwekeza huko, lakini alijilimbikizia duniani, akajiwekea hazina zake zote duniani, asikumbuke kujiwekea hazina kwa Mungu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kila moja. Kristo ukasema imekupasa kuzifanya kazi zake Baba, maadam ni mchana, na kweli ukafanya hivyo. Hukupoteza wakati, hukupoteza muda. Ulishuka ukanyenyekea mpaka mauti ya msalaba, ukalitimiza kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani. Na sisi wanadamu leo tupo, na waombea wote wanaosikiliza ujumbe huu na watakaousikia kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana wapo waliombewa, walitamka kwamba Bwana ukiwafanikisha, Bwana ukiwabariki, Bwana ukiwainua, wataifanya kazi yako. Watafanya kazi baada ni mchana, maana mchana umezuka kwao, baraka zimeshuka kwao. Lakini leo wengi wao wamesahau. Bwana wasaidie, wakumbushe kwamba waliahidi mbele za uso wako. Wakumbushe wasiwe waongo, wazoefu wa kuzoea kudanganya, Na matokeo yake hawatekelezi. E Mungu wa uzima, hebu mkono wako ukapate kuwa na kila mmoja, na Roho wa uzima, Roho Mtakatifu akanena kila mmoja kwa ujumbe huu. Mungu ukawaokoe na kuwaponya kwa ujumbe huu. Yesu Kristo ukaleta uponyaji wako Kristo kila mmoja. Ndio maana wengine wanashushwa kwa sababu ya kusema uongo mbele zako, wanajikuta hawakumbuki. Matokeo yake zile baraka ambazo ulikuwa umekusudia zidumu katika maisha yao zinadumu kwa muda na baadaye zinatoweka kwao. Wanashindwa kuelewa kwa sababu waliahidi. Wewe Mungu sio muongo wala sio mtu ujute, mwaminifu unayelitimiza neno lako. Hebu wasaidie wote walioombewa wakapata kazi, waliotamka matamko ya kwamba Bwana wakifanikiwa wataifanya kazi yako, lakini leo hawafanyi. Hebu Mungu uwasaidie kila mmoja, uwarehemu kwa msaada wako, uwasaidie, uwape kukumbuka na uwajalie neema ya kutimiza kusudi lako. Baba, ninakushukuru, naweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Endelea kufuatilia kwenye akaunti ya Monicah Mbaraka, utakutana mafundisho ya maneno ya Mungu yamo pale, na wale wanaonisikiliza kwa njia ya audio, basi endelea kufuatilia. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana na kutakia Pasaka njema. Amen.